Asante kwa huduma yako kwa Mungu.
Asante. Mimi nilikuwa ninasumbuliwa na miguu muda mrefu
So I had that problem with my feet for a long time.
tangia mwaka 2011.
Since the year of 2011.
Mungu alikuwa ananitumia.
So the Lord has been using me.
Niliwahi kuletewa watu waliokufa siku mbili
So one day they brought two people who were dead.
na niliwaombea wakapona, wanaishi mpaka leo.
And I prayed for them, and then they rose again. And they're living till today.
Toka hapo nikaanza kupata matatizo ya tumbo,
And since there, and I started having the problem, the stomach problem.
baadaye miguu.
And later my feet. And in the year of 2018, I went to Regents Hospital.
2018 nilienda Regents hospitali, wakaniambia nina tezi dume.
And then they told me that I have a benign prostate.
Baada ya muda kidogo,
And then after a short time,
yule daktari akaniambia sio tezi dume.
that doctor told me it's no longer prostate.
Kwa hivyo haikujulikana kama ni kitu gani ambacho kinanisumbua.
So it was not known clearly what was the issue.
Wakati mkutano huu umetangazwa,
So as you have announced this crusade,
mimi nilikuwa nimeshindwa kuweza kufika hapa
I even failed to attend here
kwa sababu nilikuwa siwezi kukaa dakika kama nusu saa bila kwenda kujisaidia haja ndogo.
because I was not able to stay even for 30 minutes without going to toilet.
Lakini muujiza wa kwanza kufika hapa
But the first miracle when I got here is for me till I got here, till this time, I haven't to So that's the first miracle.
ni kitendo cha tangu nimekuja mpaka saa hizi sijaenda haja. Ni kitu cha kwanza kabisa. Kwa hivyo nilikuwa na Mungu ameniambia kwamba ameniponya na akaniambia kwamba nimwaibishe shetani katika madhabahu hii, kwamba mimi ni mzima na huduma yangu itakwenda kufanyika.
So the Lord has approved to me that He has healed me and told me that I should ashame the devil in this stage, that I am healed and my ministry is going to be done.
Na ninapenda kugusa vazi lako, naomba nilishike vazi lako mtumishi.
And I would like to touch your garment. Let me touch your garment, the servant of God.
Amina.
Amen.
Nategemea mniombee.
Thank you.
Hallelujah.
Hallelujah.
This dear bishop,
Huyu askofu mpendwa
he came last night in pain, afflicted by the devil.
alikuja jioni ya jana, alikuwa na maumivu, alikuwa akiteswa na ibilisi,
But we prayed in the name of Jesus.
lakini tukaomba kwa jina la Yesu
And Jesus has set him free and healed his body.
na Yesu amemweka huru na ameponya mwili wake.
Somebody say hallelujah.
Mtu mmoja aseme haleluya, haleluya.
Hallelujah. All hail King Jesus.
Oh, mfalme Yesu.
Praise God. We have any more?
Msifu Mungu.
All right. We love you so much.
Tunawapenda sana.
Listen to me, Kawe.
Nisikilizeni Kawe, kabla haujaondoka,
Before you go, tomorrow is going to be very special.
kesho inakwenda kuwa siku maalum sana.
And tomorrow